Kwa yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi. Ametuwezesha ndugu yangu, tumekutana kama kawaida. Kama ulivyotuona leo, target yetu kubwa sana ilikuwa ndio tumezindua kampeni yetu ya uchaguzi. Timu yetu ya Simba Sports nafikiri ushaiona ni timu moja kubwa sana barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kadiri muda unapofika muhula wake thabiti sahihi, ndio lazima tunafanyaga uchaguzi. Nafikiri kama leo umeona tumekutana na wagombea ambao wanahitaji nafasi mbalimbali katika Simba yetu Simba Sports. Kuna nafasi za wenyekiti, kuna nafasi za wajumbe wa bodi, kuna madada wale nafikiri umeona. Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza nimeshukuru sana wana Simba, leo tulikuwa wengi sana, wengi wengi mno, tukiongozwa na mzee wetu mzee Dalali, mzee wetu mzee Mtika na baadhi ya wazee wengine wa Simba Sports leo walikuwepo hapa katika ukumbi. Mkutano tulikuwa wana Simba, wanachama wa Simba Sports wengi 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 mno. Target kubwa ni kuwasikiliza wagombea. Wengi walikuwa na nadi sera zao na elimu zao. Nimefarijika sana, nimefarijika mno. Sababu wagombea wengi ukikuta wengi wana master, wana ma PhD na madigrii mengi mengi. Kwa kweli tumewaona, tumefurahi wana Simba na maelezo yao. Target yao kubwa sana ni kujenga Simba yetu, na kweli tumewaona, kweli wana morali, wana nguvu. Kila ambaye alikuwa anahojiwa yeye uchungu wake kubwa mkubwa mno ni kutaka kuchukua ubingwa na kuendelea kutetea katika heshima yetu ya Simba Sports. Na isitoshe wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini mtani hatumfungi, kwa nini mtani hatumfungi. Katika wagombea wengi niliowaona wote wanasema kwamba lazima mtani mwaka huu lazima afungwe, tena atapigwa nje ndani. Kwa kweli nimefarijika, nimeenjoy, nimefurahi mno. Nimefurahi mno. Ukiangalia kama kuna mmoja kuwepo isipokuwa katika CV zake nimefuatilia, anaitwa Abdalla Migomba, ni katika wajumbe ambao mimi kwa kweli kula yangu amepata tu kweupe. Namkubali sana Abdalla Migomba, ilipo Simba naye yupo. Nimeangalia angalia katika masera sera zake zile zina mvuto. Ilipo Simba tunakuwa naye mikoani kote, kote tunakuwa tuko naye. Wana Simba kwa kweli wengi waliofika hapa target yao kubwa sana. Kila unayemuuliza anasema kwa nini mtani kumfunga inakuwa tabu, kwa nini mtani kumfunga inakuwa tabu. Basi wote kwa maelezo yao kila mtu pale kwa naahidi lazima tu mtani atamfunga, lazima mtani atamfunga. Na pamoja unachukua kombe unanyanyua kwapa, lakini bila kumfunga mtani bwana inakuwa hata haipendezi. Kwa hiyo hao tuliokuwa nao kwa kweli wametutia morali. Kwa hiyo mtani na hakika kama kawaida tutampasua kama kawaida, kama ilivyokuwa zamani yetu ile ya Simba yetu, kwamba mtani pamoja tulikuwa tuna timu tuna ya kawaida kawaida tu, lakini mtani tulikuwa tunampasua. Na isitoshe ukija ukiangalia sisi hivi Simba Sports timu yetu sasa hivi na kila kitu, mwenyewe nafikiri unaelewa, tuna kila kitu, pesa tunazo, timu bora tunayo, lakini mtani anatusumbua sumbua. Kwa hiyo hao waliokuwepo wengi wameahidi kwa mihela tuliokuwa nayo Simba Sports na jinsi tulivyo barani Afrika sasa hivi tuko nafasi 12 katika 12 bora. Kwa hiyo nimewashukuru katika maelezo yao. Kwa hiyo sina wasiwasi yoyote na uhakika tutapata matokeo mazuri ya ligi yetu ya ndani hapa, na kama hivyo mtani lazima atapasuka. Kwa hiyo nicho tu kivile, hatukuongelea mambo mengi kivile, sana sana ni umoja wetu na mshikamano wetu ndio uliotuleta leo hapa, na wagombea wote leo tumeona jinsi walivyomwaga sera zao ndugu yangu. Kwa hiyo tumeenjoy, tumefurahi. Hapana, hapana, Simba slogan yetu Simba nguvu moja, wagombea wote. Yule anaitwa Moses Kalua nimemsikiliza vizuri. Yule Moses Star ni nani Kalua, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti, nimemsikia vizuri, nimemsikia vizuri. Yeye kama yeye atafanya kazi vizuri kabisa na mwekezaji wetu Mo, na anasema kwa kweli hakuna mwekezaji ambaye yeye alitokea kumpenda kama Mo. Ameonyesha mahaba mazuri kwa timu yetu. Kwa yeye kama yeye akipata nafasi ya kupata kura za kutosha, akienda pale kwenye ile nafasi atamsaidia Mo kwa lolote lile atakalohitaji, mradi Simba yetu iendelee kufika juu pale. Kwa kweli nimempongeza sana Moses Kalua, ameongea vizuri mno kwamba amejitolea kwa nguvu zake zote, anataka ajitolee kumpendekeza Mo pale yale anayofanya endelee kuyafanya na kuendelea kumpa nguvu Mo. Kwa hiyo nimefajirika mno, nimefurahi mno, Moses Kalua amenifurahisha mno. Licha yule alibu wajumbe wote, mpaka kuna yule dada sio anaitwa Pendo. Yule dada ameongea kabisa kisomi, kitelejesia, amelizisha kwamba alipo Mo na yeye atakuwepo hapo hapo, ili mradi kuilinda heshima ya Simba Sports Tanzania yote, mikoani kote, na yeye atakuwepo kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Yule dada Pendo amenifurahisha, nimemsikiliza vizuri, ameongea Pendo, ameongea vizuri mno, ameongea vizuri mno. Nimefarijika. Kuna yule mgombea mmoja ambaye hakutokea, lakini sera zake naye zimefurahisha. Ameonyesha kwamba yuko karibu naye na Mo yule Migomba, Migomba na yuko vizuri. Kwa hiyo Wako wengine, kuna yule mwingine mtoto wa Kariakoo yule mwenye masters yule ndo kaniacha yule wa Kariakoo. Ameongea pointi kwa kweli, nimemuelewa mno kakangu. Yuko vizuri, yuko fine, yuko moto. Kweli slogan yangu ile ya kwamba Simba sikuku na Simba nyatiwi, sasa hivi kaka ndo naanza kuiona, yani hata viongozi wenyewe tunaowapata ni wale wenye uwezo, wenye ubora. Simba yangu ile ya Maulaya ile sasa ndo naanza kuiona. Viongozi wenyewe wote wana PhD, wana masters. Kwa hiyo nimeenjoy, nimefurahi kakangu.
Na pia sasa katika huo ufunguzi wa kampeni kuna kauli moja nilisikia ya mzee Dalali ambaye ndiye alikuwa anauongoza huo ufunguzi, akiwasihi wale viongozi kwamba pindi watakapopata uongozi wanapaswa kuangalia sera na kanuni za klabu ziruhusu mwanachama mwenye umri wa kuanzia miaka 25 kugombea uongozi. Lakini pia katika wagombea wengi ni karibu 100% ya wote tuliowaona wote ni vijana.
Hapana, mimi nimemuelewa vizuri mzee wetu Dalali ameongea vitu vya pointi, vitu vizito, vitu vikubwa. Unajua mara nyingi mtu mzima dawa. Kwa hiyo alichoongea yeye target yake kubwa sana, yani hata wenye umri fulani fulani waendelee kugombea zile nafasi. Kwa hiyo unajua unapokuwa na watu wenye umri mkubwa wakiongoza na inakuwa naye vile vile inasaidia. Kwa hiyo nimemuelewa vizuri, alikuwa yuko makini mno. Haya mengine tutaachia bodi yetu na wale wote waliochaguliwa kwenye zile nafasi ndio watajua kitu cha kuongea tukakaa. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, kwa hiyo nina uhakika, kwa hiyo sina pressure na yote, na uhakika alichokiongea ni wazo lake, na wazo ujue huwezi ukalipinga hivi hivi, lazima nao wale kama wajumbe watalifanyia kazi. Kwa hiyo utaangalia kama kule juu wenyewe wakikaa sawa, kinachotakiwa ni wote tuna nyumba yetu moja, vitu hatuwezi kugombania. Kwa hiyo wote target yetu kubwa sana, target ya mzee Dalali, Simba iwe nguvu moja na Simba ipate kuendelea. Hicho ndo sana sana nilichomuelewa mzee Dalali. Bana, pamoja pamoja, nimeshukuru sana, nimewapongeza sana wana Simba wote waliokuwepo leo kwenye kikao. Tulikopo hapa tumewakilisha wale wote walio mikoani. Tumewakilisha wale wote wa Zanzibar wale kwa kina Mzee Kajole, kina Jabu Hamisi na wengine wengine wote wale nje ya Dar es Salaam kwenye mikoa yote. Ukija ukiangalia wale wa Mwanza, Abdul Clasco Dul. Abdul Clasco Dul. Yeye akiwa Mwanza. Huku sisi tumemwakilisha vizuri, asiwe na wasiwasi na yote. Licha hivyo yupo rafiki yangu kipenzi naye Amini Kilahama, huyo wa Kagera, naye tumemwakilisha vizuri, mnyama naye. Kwa hiyo wana Simba wote, rafiki yangu wengi waliokuwepo hapa kina Mao Kigamboni, hao ni wanachama. Kuna Samili Mwalongo naye vile vile mzee wa bandari naye tumemwakilisha vizuri katika mkutano huu. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa Grand Care, kwa kweli nimefarijika, nimeenjoy, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Kampeni yetu, uzinduzi wetu leo umekwenda vizuri, hakuna aliyopigwa, aliyokina, hakuna aliyozomewa, tumeenjoy kweli. Nimekubali kichwa cha nyoka akibebi mzigo. Nimefarijika mno. Wana Simba wote wana uchu. Mtani tunamkosa kosa wapi? Wajumbe mtani hapasuke, tumechoka. Sale sale tena tushachoka. Tunachotaka mtani apasuke kakaangu.